Upotoshaji mwingi kwamba wananchi wanaondolewa kwa maguvu, kwamba tumekiuka haki za binadamu. Kwa hiyo sasa kikao cha leo nadhani na nyinyi mmesikia kwamba ufafanuzi uliotolewa na waziri, naibu waziri wa maliasili na utalii pamoja na mtaalamu ambaye ni mkurugenzi wa wildlife wameeleza vizuri historia kuweza kujua ukiongelea Loliondo na Ngorongoro ni vitu viwili tofauti. Lakini sasa kumekuwa na wanaharakati ambao wamekuwa wanatembeza clips zinazoonyesha kwamba inayotokea Loliondo watu wanauawa, mapanga na nini. Lakini sasa leo katika wasilisho hili kwa kweli imeondoa sintofahamu. Kinachoendelea Loliondo sio kuhamisha. Kinachoendelea Loliondo ni kwamba Loliondo mnavyoijua kihistoria ni kama wanaita controlled area reserve. Ilikuwa kwa ajili ya wanyama, lakini pia kuzingatia mazingira. Sasa lakini imetokea kwamba wananchi wana uhitaji wa ardhi, wana uhitaji wa kulima. Kwa hiyo sasa kinachoendelea Loliondo ni kwamba sasa imewekwa mipaka, mpaka ambapo itakuwa upande mmoja kwa ajili ya wanyama na uhifadhi, lakini upande mwingine karibu square kilomita 2500 zimeachwa kwa ajili ya wananchi waendelee na shughuli zao. Kwa hiyo pale hamna anayeondoka. Wanaoondoka ni kutoka Ngorongoro. Mmeona kwamba picha zinazoonyesha watu wamekuwa wengi, lakini pia watu wamepoteza maisha yao, kuliwa na wanyama, watoto wanaliwa na wanyama, lakini sasa kumekuwa mifugo ya kawaida na wanyama, na wanyama wanakula mifugo. Kwa hiyo imekuwa kumeleta vurugu kwa kweli. Kwa hiyo serikali ndio ikaja na mpango ambao ni shirikishi. Tumeona kwamba karibu imechukua miaka 20 ya kuweza kupata kufikia mwafaka kwamba pale haiwezekani kuwa na maendeleo, wananchi wenyewe wameisha, wana maendeleo, watoto hawaendi shule. Kwa hiyo serikali imekuja na mkakati kabambe wa kuweza kuwatafutia maeneo mengine. Unajua nani, Tanzania ni kubwa, na hamna kwamba kusema hii eneo ya Wamasai sio Masai land. Hapana, sisi ardhi yetu ni ya umma. Kwa hiyo sasa wamehamishwa kwenye maeneo ambao wamepewa, umeona wameonyesha, wamepewa mazingira mazuri ya kuishi, nyumba zimejengwa, serikali imetumia hela yake kuwajengea majumba mazuri, kuwaweka kwenye mazingira mazuri. Wale ambao wana mifugo wanasafirishwa na mifugo yao, wamepewa tena eka 5. Sijui kama sisi wengine hata huko mijini mtu na mtu zaidi ana eka 5, tuna eka 2, tuna eka, lakini hapa eka 5 kwa ajili ya matumizi ya wote wanaohamia Loliondo. Sasa zoezi limeanza na linaendelea vizuri. Wale katika mwezi huu tayari karibu nani 200 na kitu, watu 200 na kitu wameshahama, na leo tuko na wakuu wa mikoa kutoka Arusha ambayo wamekuwa Loliondo, anasimamia zoezi la Loliondo. Tuna mkuu wa mkoa kutoka Tanga ambaye anasimamia hilo zoezi la Handeni. Kwa kweli taarifa tuliyoipata leo naamini itaondoa sintofahamu, lakini na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kueleza ukweli wa mambo yalivyo, na ndio maana tumeona kwamba watakaowasilisha wataalamu, maanake wengine sisi tukiongea mnasema tunaongea kisiasa, lakini mmeona kabisa hali ilivyo, iko shwari. Bahati mbaya alikuja akauawa polisi ambaye alikuwa anasimamia zoezi lile, lakini hakuna katika vyombo vya kimataifa ambavyo vinaongelea huyu mtu ambaye alipoteza maisha katika furukani zilizotokea. Kwa hiyo tunasema waziri wa sheria ameeleza vizuri sana kwamba sisi katiba yetu inatambua usawa wa kila mmoja, inatambua usawa wa kila mmoja au haki ya kila mmoja kuishi katika eneo lote la Tanzania, lakini pia inatambua rasilimali zetu za maliasili. Kwa hiyo sisi kwa kweli, mimi nasema leo imekuwa somo na naamini na nyinyi mmelisikia, ni somo zuri, lakini pia mabalozi wetu naona kama kwa kweli wamefurahishwa kuonyesha kuweza kupata zile information ambayo sio rahisi kuzipata katika mitandao. Kwa hiyo mimi nashukuru. Sasa nyinyi muendelee kuwa zaidi kuweza kuwaelimisha wananchi, lakini pia na jumuiya ya kimataifa kuambia ukweli ulivyo. Kwa kweli serikali hakuna, sidhani kama kuna serikali duniani kote ambayo inaweza ikajitolea kuweza kutumia rasilimali yake kuweza kusaidia wananchi kuweza kupata mahala ambapo watafaidi shule, kama ni nani kufuga mifugo atakuwa na maji. Kwa hiyo kila kitu kimeandaliwa na nyumba umeziona nyumba za kisasa. Sasa tatizo liko wapi? Na wote wanaondoka kwa hiari. Hilo nalo ndio nataka limesisitizwa leo kwamba hakuna anayeshurutishwa, hakuna anayeondolewa kwa nguvu.
Wanaondoka kwa hiari yao, na naomba tafadhali hilo lieleweke kwamba hakuna anayelazimishwa kuondoka, lakini wakiona faida zenyewe ambazo kule watakapohamia watazipata, nadhani sasa ndio watu wamezidi kupata mwamko na wanaenda kwa imani. Sasa sisi Wizara ya Mambo ya Nje tunahusikaje? Sisi tumekuwa tuna kwenye vyombo vya kimataifa, Umoja wa Mataifa, kila mmoja amekuwa anatafuta majibu. Kwa hiyo ndio maana tukaona sasa tuwaite wote pamoja, jumuiya ya kimataifa ielewe kinachoendelea na watunge mkono katika zoezi hili. Ni zoezi endelevu na ni zoezi ambayo inazingatia haki ya kila mtu kuwa na makazi, kuwa na mahali ya kuweza kupata hizi social services, kupata elimu, kupata huduma za afya na kila kitu kwenye.